Naam, ni siku mbili sasa zimepita tokea taarifa za binti aliyeweza kubakwa kuweza kuendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, na ndipo jeshi la polisi kupitia mkuu wa msemaji wa jeshi hilo aliweza kutoa rai kwa Watanzania waweze kuacha kusambaza video zikimuonyesha binti huyo mkazi wa eneo la Dovya jijini Dar es Salaam, kata Makangalawe, akifanyia unyama huo. Hata hivyo, baada ya taarifa hiyo kuweza kutolewa, basi na ndipo hatua mbalimbali zinavyozidi kuendelea ili kufanikisha waliohusika na tukio hilo la ukatili. Pia taarifa za ndani kabisa zinasema kwamba aliyeweza kumbaka binti huyo alikuwa ni wanaume watano. Pamoja na hayo, pia jambo jingine la kusikitisha ni kwamba aliyetuma watu kwa ajili ya kwenda kumbaka ni mwanamke ambaye ni ofisa wa jeshi la polisi. Jeshi la polisi limesema limeona taarifa na klipu kwenye mitandao ya kijamii ya mwanamke aliyebakwa na wanaume watatu kwa wakati mmoja. Jeshi la polisi limesema linafuatilia tukio hilo la kinyama na kuwataka wananchi wenye taarifa za kufanikisha watu hawa kukamatwa mara moja waziwasilishe polisi. Taarifa hiyo imetolewa na DCP Msiime, msemaji wa jeshi la polisi. Pia Peter Madekela akiwa DPP Mwakitalu hatawapeleka mahakamani ndani ya saa 24 waliombaka binti huwa Yombo, mimi nitapeleka. TLS yaitaka jeshi la polisi kuwatia nguvuni waliohusika na kitendo cha udhalilishaji na ukatili wa kijinsia kilichotokea kwa binti huko Yombo Dovya. Taarifa kutoka jeshi la polisi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani na Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania. Taarifa kwa umma. Kwenye mitandao ya kijamii inaonekana video inayosambazwa ikionyesha binti anayesemekana ametokea Yombo Dovya jijini Dar es Salaam akidhalilishwa na kufanyia ukatili ambao haukubaliki, kwani ni kinyume cha sheria, maadili ya Mtanzania na haki za binadamu. Tunapenda kutoa taarifa kuwa jeshi la polisi limeanza kulifanyia uchunguzi tukio hilo ovu na la kulaaniwa. Aidha, jeshi la polisi limetoa wito kwa wananchi wote wachache kuendelea kusambaza video hiyo, kwani kufanya hivyo ni kosa kisheria, lakini pia ni kitendo cha kuendelea kudhalilisha utu wa binadamu mwenzetu. Pia tunatoa wito kwa mwenye taarifa za kufanikisha mkono wa sheria uwafikie kwa haraka waliofanya ukatili huo. Usisite kutusaidia kwa kutupa taarifa hizo au kumpatia kiongozi yoyote yule unayemwamini kwamba taarifa ikimfikia watu hao watapatikana haraka iwezekanavyo, au toa taarifa kupitia namba 0699998899. Imetolewa na David Ames Misime, DCP, msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania. Baada ya hayo kutokea, sintofahamu kwa wanaharakati mbalimbali wamezidi kulaani tukio hilo, na wananchi wengi asilimia kubwa wakisema waliofanya hivyo waweze kufikishwa ndani ya